Mambo vipi? Karibu katika YouTube channel yangu Ystee Media. Unaweza ukaifollow, ukasubscribe ili uendelee kupata video mpya nyingi zaidi ambazo zitakuwa za kufuata kila siku. Nashukuru kwa kujoin kwa sababu leo nitakuelekeza njia nyepesi ya haraka ambayo itakusaidia kujifunza kile ambacho unakisoma au unakipitia sehemu fulani. Njia ya kwanza kabisa ambayo nataka nikupe ni njia ya kuchukua noti kwa kutumia mkono. Usiandike kwenye simu au kompyuta. Hakikisha unaandika notes zako kwa mkono. Njia ya pili, hakikisha unagawanya masomo yako unayojifunza. Usijifunze vitu vyote kwa wakati mmoja. Jifunze kwa step moja moja. Step ya kwanza, step ya pili, step ya tatu na kuendelea. Kingine, njia ya tatu, jaribu kile ambacho umejifunza. Fanya majaribio kwa kile ambacho umejifunza. Alafu njia ya nne, badilisha namna unavyofanya mazoezi au majaribio ya kile ulichojifunza. Usifanye kwa njia moja tu ya ambayo umejifunza. Baada ya kufanya mazoezi kwa namna tofauti tofauti. Badilisha, leo unajifunza kitu hicho hicho kwa mazoezi haya, kesho kwa mazoezi haya. Namba ya nne, endelea kufanya mazoezi kila siku ya kile ulichojifunza, usiache hata siku moja, kwa sababu ukiacha unapata nafasi ya kusahau. Kingine cha mwisho, hakikisha kwamba unamfundisha mtu mwingine. Tafute mtu, mwelekeze, mwambie hivi ndio namna ya kufanya kitu fulani. Wakati unamfundisha utaendelea kujifunza zaidi na utahakikisha kwamba wewe unakumbuka na hausahau kirahisi. Nashukuru, endelea kufuatilia YouTube channel yangu, naitwa Ystee Media. Karibu next time, na kama una maoni weka kwenye comment, kama una kitu ungependa, kama kuna kitu unataka nirekebishe, karibu tena. Asante.